Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu 'adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Al-aya. Wa yaqulu tabaraka wa ta'ala aidan hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Sadaqa Allahu al-'aliyyu al-'azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyuhu al-karim wa nahnu ala ma qalahu min ash-shahidin wash-shakirin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tuendelea na darasa zetu za tabia za Qur'ani, tuweze kujikumbusha ama kujifundisha tabia moja na nyingine ya Qur'ani, namna Mwenyezi Mungu anavyotufundisha katika Qur'ani, namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyotufundisha kukaa na watu. Tabia yetu ya leo yazunguka katika hizi aya mbili tulizozitaja. Mwenyezi Mungu alipokuwa yatuelezea kwamba hazilingani sawa jema na ovu. Jema liko juu, ovu liko chini. Ukitaka kufanya kitu, fanya jema. Ukitaka kufanya amali, fanya amali mzuri. Ukitaka kutoa kitu, toa kitu kizuri, kwa sababu la tastawi hasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan. Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kutoa, ukitaka kutekeleza kitu, tekeleza kitu ambacho ni kizuri. Hata kama ni kwa adui wako, mfanyie jambo zuri. Ndiyo tabia tunayoisoma leo. Hata mtu akakufanyia mabaya, mfanyie mazuri. Kabiliana na al-isaa, kabiliana na jambo baya bil ihsani, kwa wema. Mtu amekutendea ovu, mtendee wema. Wamtendea wema, wataraji nini? Usitaraji malipo kwake, taraji malipo aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, haikuwa malipo ya wema isipokuwa ni mema. Kimtendea mwenzako mema, na wewe utatendewa mema. Ama kwa tafsiri ya mufassirina wengine, haikuwa malipo ya wema isipokuwa ni janna. Tendee mwenzako mema, Mwenyezi Mungu atakupa pepo. Hata awe ni mtu gani, mtendee wema, sio kwa kile unachokitaka, lakini jua wamtendea mema kwa sababu ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila utakayemwelekea na bashasha, sio kila utakayemwelekea na furaha ukawa una tabasumi katika sura yako, ukimuona atakurejeshea wewe na tabasum. Sio kila utakayemfurahikia atakufurahikia na wewe. Kuna mwingine ukimkabili na bashasha, ukimkabili na tabasumi, ukatabasamu ukimuona, swali atakalokuuliza wacheka cheka nini? Hakufikiria kwamba atabasumu fi wajhi akhika sadaka. Wajaribu kumuingizia furaha, Wajaribu kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini kwa sababu ya suu dhanni yake, kwa sababu ya fikra labda zilizomjaa, ama kwa sababu ya sababu zinazopatikaniwa katika dunia hii. Lakini isiwe sababu yako wewe kama Muislamu, isiwe sababu yako wewe kama mwanadamu, kwa kuwa umemkabili mtu kama yule na bashasha, na yeye hakukurejeshea bashasha kama ile ama tabasumi kama ile, ikawa utaacha kutabasamu na watu, ikawa utaacha kukiona watu uwaone kwa uso mzuri. La, usitegemee malipo kwa mwanadamu. Ikiwa mwanadamu hakutendei wema utakapomtendea wema, tegemea malipo kwa Rabbul Izza ambaye sio dhalamun lilabid, hawadhulumu waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila utakachokifanya hata kama ni mithqalu dharra, ni kiasi cha dharra, kitu ambacho hakionekani kwa macho ya kawaida, utakipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama Muislamu, kama mwanadamu, fanya hata mtu akikusema vipi. Kuna mtu utampa, utamsaidia, utakuwa wewe watoa lillahi ta'ala, lakini kando kando yeye yuko yuwa kusema, wamuona yule atoa ili aonekane tu, zile mali zile anazozitoa amepewa na mtu fulani, lakini yeye yuwajepa, yuwazipunguza, tunazozipata sisi ni kidogo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana chake yule. Achana na maneno ya watu kama hawa. Tenda wema hata mtu akakutendea maovu, mpe anayekusema. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungua kifua chake akampa hidayah. Angalia kisa cha watu wawili waliokuwa wanasafiri, ndio uone namna ya subra mtu kama huyo aliyekuwa nayo, lakini bado alikuwa akitendewa mambo ambayo hastahiki mtu kama huyo. Wasafiri katika msafara wao kwenda, kazi zote amezifanya yeye, kama ni kushikisha mzigo, kama ni kunywesha wanyama maji, kama ni kufanya hivi, ameyafanya yeye. Kurejea namna kadhalika, imefika mahali mwenzake amejibwaga tu, amechoka, yeye akajibwaga kwenye ardhi, yeye akachukua matandiko akatandika, yule mwenzake wakenda akalala kwenye matandiko yale mamoja. Imefika wakati wa kula, amwambia basi kachukue kuni, mimi nakatakata nyama. Kiasi cha kuchukua kuni, mimi nakata nyama, itakuwa kazi za songa. La, mimi nimechoka. Mwenzake amwambia basi sawa, wacha mimi nikachukue kuni. Ameenda akachukua kuni akazikusanya, amwambia basi washa moto, mimi nikate nyama, ama wewe kata nyama, mimi niwashe moto. Amwambia mimi ninachoka. Ujue hawa ni watu wawili katika safari, huyu yamfanyia mwenzake ihsan, lakini huyu hafikirii ihsani kama ile, haingii katika akili yake. Akakata nyama, akawasha moto, akaweka chungwa, kama basi hebu pika. Amwambia mimi ninachoka, wewe endelea tu. Akapika chakula, amwambia basi chakula kishaiva, kiandae tule. Mimi ninachoka, niache nipumzike. Akakiandaa, akatandika mtu kama yule, akamwambia basi haya, inuka tule, nishakutandikia. Sikiza chakuja majibu ya yule mtu. Amwambia nimekukatalia mengi, naona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unaloniambia na kukatalia, basi hili nitakukubalia, nitainuka nile. Ujue mtu kama yule alikuwa ana njaa, na njaa haiwezi kuiepuka, lakini hajui kutenda mema, hajui kwamba mtendee mema mwenzako utaipata kwa Mwenyezi Mungu hata kama sio kwa wanadamu. Lakini mtu yule wa pili aliyofanya kazi zote hizi alikuwa hatarajii kwa mwanadamu, alikuwa yuatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alifanya yote kwa sababu ya kupata ihsani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muangalie Yule mbedui aliyokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka bwana amsaidie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mali. Amekuja kumuomba Bwana Mtume ili aende akalipe kule alikoua, kisa kama kisa kinavyotuambia kwa auliya al-maqtul, aende akalipe kwa wale familia ya yule aliouliwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akampa kile kitu alichonacho, kisha akamwambia kama kumpa morali ama kumpa kujua amesikiaje yule mbedui kwa kupewa kitu kama kile. Akamuuliza, je, nimekutendea wema? Bedui kama yule akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, la, hujanitendea wema wala hujafanya uzuri wowote. Waislamu waliokuwa wamekaa na Bwana Mtume, masahaba za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wamekasirika, wataka kusimama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaashiria, la la la, msisimame, msisimame, kaeni, kaeni. Bwana Mtume akamuita mbedui kama yule nyumbani kwake, akamwambia, umekuja ukatuomba tukusaidie, tukakusaidia kile tulicho nacho, lakini ukasema yale uliyoyasema, basi shika hii mali kutoka nyumbani kwangu. Je, nimekutendea wema? Akamwambia, naam, fajazakallahu min ahlin wa ashiratin khairan, Mwenyezi Mungu akujazi kheri kwa familia yako, kwa ahali zako, akujazi kheri. Bwana Mtume akashangazwa, huyu nimempa kitu hiki, hakuridhika nacho. Hakusema kwamba wewe huna shukrani, leta kitu changu. Wewe mwenyewe unkuja kuomba huna shukrani wewe. La, lakini alifikiria namna gani atafanya wema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa kiendelea ni kirefu, lakini mahalu shahidi ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alifikiria kwamba idfa billati hiya ahsan, labda kwa mbedui kama yule hakijakuwa kizuri, na Mwenyezi Mungu atuambia tekeleza ama toa kile ambacho ni kizuri. Akawa yuwataka mpaka yule anayempa awe kwake yeye ni kizuri. Huyu ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Fathi Makka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yutufu al-Kaaba. Ghafla akamjilia Fudhala ibn Umair, mtu ambaye yuwatufu nyuma ya Bwana Mtume. Lengo lake si tawaf, lengo lake ni kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa yamkaribia Bwana Mtume, Bwana Mtume akazinduka, akajua Fudhala yuko nyuma yangu. Akaelekea nyuma Bwana Mtume akamwambia, afudhala? Je, ni Fudhala? Akamwambia, naam, Fudhala ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia, kitu gani kilikuwa kinakupitikia katika nafsi yako? Akamwambia, la shay kuntu adhkurullah, hakuna chochote ya Rasulullah kinachonipitia katika nafsi yangu, nilikuwa namtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akacheka akawa yasema astaghfirullah, astaghfirullah. Bwana Mtume ilikuwa yuwajua Fudhala na malengo yake, lakini hakumtendea ovu. Akawaambia masahaba zake, mshikeni Fudhala ataka kuniua. La, lakini Bwana Mtume alikuwa yuwajua kwamba ihsani atakapomtendea Fudhala, atakapouteka moyo wa Fudhala na ihsani, ataweza kumuondoa katika njia mbaya aliyoko, amweke katika sabili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akachukua mkono wake akauweka katika kifua cha Fudhala. Fudhala anaposema kwamba fasakana qalbi, moyo wangu ukatulia, ukapata sakina, ukapata utulivu moyo wangu. Asema fa wallahi ma rafa'a Rasulullah, Hakuinua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mkono wake kutokamana na kifua changu, ila hakuna kiumbe cha Mwenyezi Mungu nilichokuwa nakipenda kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ihsani ya Bwana Mtume, wema wa Bwana Mtume. Baada ya kuwa Fudhala ataka kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Bwana Mtume alimwekea mkono kifuani, ishara ya kumwombea dua, ishara ya kumtengeza moyo wake. Mtu ya kutendea maovu usimwapize, usimtendee maovu, muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu autengeze moyo wake. Muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aondoshe vitimbi vilioko katika moyo wake na isaa na maovu yaliyoko katika moyo wake. Mwangalie Bwana Mtume alipokuwa yuwafanyiwa matendo na makufari kwa Makka, Makureishi alipokuwa wamfanyia vitimbi, Bwana Mtume akaenda Taif akitarajia nusra itakuja Taif. Alipokutana na wale watu watatu, akawa yuwaweza kuzungumza nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio wale masada wa Banu Thaqif. Akawa yuwazungumza nao kina Mas'ud na kina Hubayb, lakini majibu aliyoyapata Bwana Mtume kutoka kwa wandugu kama hawa watatu, Bwana Mtume hakuridhika. Akaona hapa sipati nusra, wacha niondoke ili habari zisiwafikie Makureishi kwamba nimekosa nusra. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa ameamua sasa yuwaenda zake, yuwarejea zake. Wakawa wanamzidia maudhiko, wamtukana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, wampigia makelele Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemwekea safu mbili Bwana Mtume na sahaba yake ambaye alikuwa amemsuhubiana naye katika safari kama ile, wako katikati ya safu mbili kama zile, utasema wanamfanyia kama paredi vile. Wakawa wanatumana vijana, watoto wadogo wadogo, wakimpiga Bwana Mtume mawe subhanahu sallallahu alaihi wasallama, mpaka Bwana Mtume ikawa damu za turuzika mpaka kwenye minyayo zake. Ujue huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lau akainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi waadhibu, waadhibiwa. Lakini aliinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati. Na dua ndefu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameomba kujilalamikia nafsi yake kwamba hana nguvu, ataka rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi. Nimtegemee nani? Nende kwa nani? Nende kwa mbali, mtu wa mbali ambaye watakuwa vitimbi ni kama hivi yenye kunifanyia, ama nende kwa adui ambaye lengo lake ni kuniangamiza na kuniua. Jibril atumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda kamwambie Muhammad, tumesikia ombi lake, na nenda umwambie kwamba kuna malaika ambaye yuwahusiana na majabali, kazi yake angojea amri ya Bwana Mtume achukue majabali mawili makubwa al-Akhshabain ambayo yako katika pambizoni za Makka, wateremshiwe watu kama hawa waliomfanyia vitimbi kama hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Jibril hajamaliza kuleta risala, malaika wa majabali amwambia, ya Rasulullah, nimetumwa na Mwenyezi Mungu, nasubiri amri yako. Bwana Mtume Amepewa fursa na amepewa green light ya kuweza kuchukua yale majabali kupitia na amri ya kumwamrisha malaika wa majabali kama yule, akawaangamiza watu wa Taif. Lakini la, Bwana Mtume hakufuata, hakufikiria pale pale, alifikiria miaka ya mbele, alifikiria namna gani huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokuwa akitaraji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Mwenyezi Mungu atoe min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a, katika vizazi vyao kuwe na watu ambao watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Tenda wema hata kama mtu yakutendea maovu. Hii ndiyo risala ya darasa yetu kama ya leo. Hii ndiyo message ya darasa yetu kama ya leo. Tenda wema, utarajie wema, usipopata wema ngojea wema kwa Mwenyezi Mungu, ambao hakuna wema ambao Mwenyezi Mungu aweza kutendea wewe kama mwanadamu, wewe kama Muislamu, isipokuwa akuingize katika janna, akuingize katika rehema yake. Insha Allah. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea na takswiri ndogo ndogo na amali ambazo hazikuwa zinastahili ziingizwe katika darasa kama hii, basi mwenye mtatusamehe na Mwenyezi Mungu atatujalia ziwe ni katika zalali zetu, ziwe ni katika tabia ya wanadamu, ni hali ya mwanadamu na ni amali kutoka kwa shetani. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.